Huku serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ikiendelea kuweka mikakati ya kuwasaidia vijana wasio na ajira kujikimu kimaisha, serikali kuu kupitia Wizara ya Biashara na Viwanda pamoja na ile ya Usalama imenunua vitanda 170 vya jua kali ili kutumika hospitalini. Vitanda hivi vikinunuliwa kutoka kwa mafundi mtaani Githunguri, kaunti ya Kiambu. Vitanda hivyo ni kati ya 500 vilivyoagizwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana kama njia mojawapo ya kukabiliana na maradhi ya korona. Katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho alibaini kwamba vitanda hivyo vitasambazwa katika kaunti 14 tayari kwa matumizi. Mafundi watatu walivyotengeneza wakitarajiwa kupokea jumla ya shilingi milioni 4.5 pindi tu mradi huo utakapomalizika.
Huyu jamaa anaweza kupea information tena. Anaweza kupea information. Huyu jamaa anaweza kupea information tena. Anaweza kupea information.
We agreed that this project shall be done, CS, and we agreed that because there are 500 beds, we are going to support these young people. We got them go to Kenya Bureau of Standards to get their design and their product at least checked by KEBS. We talked to the engineers from the Ministry of Health, and we indeed went to even the hospitals like Kenyatta National Hospital to see how does a hospital bed look like.
Afternoon or this morning, we are very humbled because this is a dream come true. Because the time this idea came and we started actualizing it, we didn't think that it will come this far, though there were a bit of challenges here and there. The government, through the president, came to our rescue. And this is the reason we are here today to celebrate the good work we've done.